All the time.
You are the Lord, and that is your name. You will never share your glory with any man. You will never share your glory with anybody.
You will never share your glory, O God.
Almighty God, and that is your name.
You are the Lord, that is your name. You will never share your glory with anyone. You will never share your glory with anybody. Almighty God, that is your name.
You are the Lord, and that is your name. You will never share your glory with any man. You will never share your glory with anybody. Almighty God, and that is your name.
You are the Lord, that is your name. You will never share your glory with anyone. You will never share your glory with anybody. Almighty God, that is your name.
You are the Lord, and that is your name.
That is your name, mighty God.
You will never share your glory with any man.
Oh,
You will never share your glory with anybody. Almighty God, and that is your name.
you are the Lord, that is your name. You will never share your glory with anyone. You will never share your glory with anybody. Almighty God, that is your name.
Jehovah, Jehovah, Jehovah,
Jehovah,
Jehovah,
Jehovah, Jehovah, Jehovah.
oh Jehovah,
You are the Most High.
Jehovah,
You are the Most High.
oh Jehovah,
You are the Most High.
Jehovah,
You are the Most High.
oh Jehovah,
You are the Most High.
Jehovah,
You are the Most High God.
Jehovah,
You are the Most High.
Jehovah.
You are the Most High. Nakuabudu, nakuabudu, niumba nikuabudu, nakuabudu, nakuabudu. Ewe Mungu wangu, ewe Mungu wangu, nakuabudu, nakuabudu. Ewe Yesu, Yesu, unastahili, wastahili sifa za moyo wangu, nakuabudu, nakuabudu, haleluya, uliniumba nikuabudu, mimi nakuabudu, nakuabudu, ewe Mungu, e Mungu wangu, nakuabudu, nakuabudu, oh, ewe Yesu, Yesu, unastahili, wastahili, wastahili sifa za moyo wangu, nakuabudu, nakuabudu, uliniumba nikuabudu, oh, nakuabudu, nakuabudu, oh, ewe Mungu wangu, e Mungu wangu, nakuabudu, nakuabudu, oh, ewe Yesu.
Ezekiel chapter number 22, verse 30. The word of God says, are we there? I looked for a man among them who would build up the wall and stand before me in the gap on behalf of the land, so I will not have to destroy it, but I found none. The word of God says, I looked for a man among them who would build up the wall and stand before me in the gap on behalf of the land, so I will not have to destroy it, but I found none.
Our dear Heavenly Father, we bless you, we magnify your name because of your word. It is my prayer that you will speak to us with simplicity yet with power, that we shall grasp your will and your purpose in Jesus' name. Sema amen. Toka wakati ambapo Mungu alimuumba binadamu, Mungu amekuwa kwa shughuli za kutafuta mtu. Haleluya. Na ndiyo maana tunaona katika bustani ya Edeni alikuwa anatembea kila jioni ili kumtafuta mtu. Na maandiko inatuonyesha hata leo Mungu bado yuko kwa shughuli ya kutafuta mtu. Na nyakati hizi za Ezekieli, maandiko inasema ya kwamba nalimtafuta mtu atakayejenga ukuta na atakayesimama katika pengo. Na Mungu anasema nami sikupata. Hallelujah. I'm going to speak about another aspect that hinders us from breaking forth. Last Sunday we dealt with the first one, which is tradition. Traditions hinders us from breaking forth in life. Anytime unataka kupenyeza, tradition inakuwekea mkono usimame. May God help us in Jesus' name. And that is why ni muhimu sana ujue, hata baada ya kuokoka, I want to tell you, check your home patterns and don't ignore them. Deal with them, because God has given you power. God has given you authority. God has bestowed a unique grace upon your life. Kuna vitu unaweza pambana nazo za nyumbani kwenu. There are things you need to address. Patterns of traditions, patterns that carry curses. You can break them in the name of Jesus. Hallelujah. Ukiangalia tradition ya kwenyu ni ya kupromote polygamy. Don't just live aimlessly. I want to tell you, it pursues people even in the house of God. Unakuta mtu ni mzee wa kanisa, lakini inafika tu mahali, because tradition huwork na majira. Amen. Saa hizi hauwezi ona wasinde wakipiga kengele din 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 din, hakuna. Lakini kuna majira ambayo utawaona wanapiga kengele, wamewekewa mviringo mahali, anaenda anasimama, anaangalia jua ama mvua, asifunge hata na macho. Majira fulani. May God help us in Jesus' name. So tradition is one of the hindrance and we need to fight. And today I'm going to speak about lack of commitment. Is another hindrance that prevents people from breaking forth in life. Lack of commitment. Praise the name of the Lord. Lack of commitment is another thing that makes people to be hindered from breaking forth. Nimekuja kugundua ya kwamba wakati mwingine haijalishi na kisomo chako, haijalishi na mahali ulizaliwa, lakini Mungu anaangalia watu ambao watakuwa committed.
Watu ambao watajitoa, watu ambao watajituma. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Those are the people who are going to break forth. And it hasn't started today. Jina la Bwana litukuzwe. Angalia hata wakati wa Nuhu. Wakati ambapo Mungu anamwambia Nuhu, Nuhu, ninatazamia kufanya kitendo. Sikia neno langu ni hili. Ebu kaeza kujenga safina. Nuhu alijenga safina peke yake. Hallelujah. Ilimuhitaji kuwa committed. Ilimuhitaji kuwa committed. Nehemia anasikia habari za kubomolewa kwa Yerusalemu. Maandiko inasema ya kwamba akaugua, akaomboleza, akaomba na kisha akaondoka. Hallelujah. Maandiko inatuonyesha ya kwamba akarudi Yerusalemu akiwa na nyaraka za kuomba miti boriti kutoka kwa msitu, na alipoenda nazo akapewa, kwa sababu kibali cha Bwana kilikuwa juu yake. Na maandiko inatuonyesha akaanza kujenga kuta za Yerusalemu. Praise the name of the Lord. Maadui zake wakawa wanasema hata mbweha akipita kuta hizo zitaanguka, lakini abarikiwe Jehova, ni kwa sababu Nehemia hakuzingatia mambo yao, alizidi kujenga Yerusalemu. Praise the name of the Lord. Mungu anamkuta Ezekieli na anamuuliza Ezekieli, na je, mifupa hii inaweza kuwa hai? Ezekieli amwambia Mungu, wewe wajua. Kamwambia itabirie. Akiwa peke akatabiria mifupa, na mifupa ikakusanyika, na mifupa ikawa na pumzi, na mifupa ikawa jeshi kubwa. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Today we are hindered from breaking forth because of lack of commitment. Lack of commitment. Hallelujah. Nimegundua ndiyo maana Mungu ana shida. Hana shida ya watu ambao ni wasomi. Hana shida ya watu ambao wanajua sana, lakini yako na shida ya watu kuwa committed. Na ndiyo maana anarejelea Ezekieli 22 mstari wa 30. God is crying. God is demanding, where can I get a man? Sio ya kwamba mafundi hawako, lakini mafundi ambao watajenga na wabaki kujenga wako wapi? Praise the name of the Lord. Where are they? Mungu anasema, I look for a man who can build the walls, and I didn't find. Wewe unafikiria ni mafundi hawakuwa? Mafundi walikuwepo, lakini mafundi ambao watakuwa committed wakakosa. Mungu akaangalia akasema, nalimtafuta mtu atakayesimama na aendelee kusimama katika pengo, nami nikakosa. Sio ya kwamba watu hawakuwa, sio ya kwamba watu hawangesimama kwenye pengo, lakini kuwa committed kubaki kwa pengo, that is the challenge. Hebu rejelea wakati ambapo Mungu anamtokea Abrahamu. Ni kwa sababu ameangalia machukizo ya Sodoma na Gomora yamefika mbele za Mungu, na Mungu anaangalia nasema, wacha nishuke mwenyewe nione jinsi ambavyo nitakavyofanya. Mungu amekusudia kumaliza Sodoma na Gomora. Anasema, na je, nitamficha mtumishi wangu Abraham? Na ninajua ako committed kuinua kizazi. Haleluya. Yeye mwenyewe ako committed kwangu, na yeye mwenyewe ako committed kuinua watoto watakao niabudu, watoto watakao wafunza watoto wao neno langu. Akasema, la hasha, sitamficha Ibrahim mtumishi wangu ninachokusudia kufanya. Kaingia kwa Abraham. Maandiko inasema ya kwamba Abraham akaandaa chakula wakala. Na wakati wanaondoka, Abraham anasimama mbele za Bwana, anaanza kuteta naye. Iwapo kuna watu 50 watakatifu, je, utamaliza Sodoma na Gomora? Na Bwana anasema la hasha. Na je, iwapo wako 45? Mungu anakataa. Ako committed yeye mwenyewe even to petition because of Sodoma na Gomora. Praise the name of the Lord. Commitment means standing alone. Standing alone. Kusimama wewe peke yako. That is commitment. Inasemekana ya kwamba kusimama na watu wengi ni kawaida, lakini kusimama wewe peke yako. Na ndio maana unakuta ya kwamba tumekuwa na uchaguzi katika nchi ya Kenya. Watu waliosimama independent sio wengi, ni kwa sababu tumezoea kusimama na vikundi. Ukisimama na kikundi na chama, hiyo ni rahisi, hiyo ni rahisi. Lakini kusimama ukiwa peke inakuhitaji wewe kuwa committed. Unajua ya kwamba hakuna mtu ambaye anakusupport kifedha, hakuna chama, watu ambao watasimama na wewe, ni wewe peke yako. Na Mungu anasema, I sought for a man, not a gathering, not people. I sought for a man who can be committed to a task. Leo tuko na options nyingi, na anytime unakuta ya kwamba there are other options, I want to tell you, you cannot be committed. May God help us in Jesus' name. Hallelujah. Anytime unakuta ya kwamba you have options, you can choose another thing, you can choose another work, you can choose another church, you can choose another wife, you can choose another husband, you can choose another family. I want to tell you, you will not be committed. And when you lack commitment, you cannot break forth. Hallelujah. God is looking for people who can be committed. And when we are committed, then we shall break forth. Then we shall break forth. We shall not have any limitation. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Amen. That is why Nuhu alifaulu. Watu wanasema hatujawahi ona kile ambacho huyu jamaa anasema. Ati kutakuwa na maji, hatujawahi ona. Yeye aendelee kujenga. Shauri yake. Lakini sisi tutajipa raha. Lakini yeye akasimama na akapenyeza hata leo. Kizazi kilichobaki kuanzisha kizazi kingine na uzao ni kizazi cha Nuhu. Ni kwa sababu alisimama peke. Praise the name of the Lord. So hata leo Mungu anaangalia watu watakaotumia ili kuweza kupenyeza, watu watakaotumia ili kuweza kuvunja viambaza ambazo jamii na watu wamewekewa. Lakini anaangalia mtu ambaye atakuwa committed. Praise the name of the Lord. Changamoto tulio nayo leo ni kuwa committed. And lack of commitment is another hindrance of breaking forth. Anytime you lack commitment, may it be you are in your work, in your marriage, in your devotion. If we lack commitment, we shall not break forth. We can't break forth. Praise the name of the Lord. Luke chapter number 9, from verse 57. Jesus is looking for people he can entrust. Watu watakaoamini. Na watu walikuwa wanajileta katika njia tofauti tofauti. Mwingine anaona huduma ya Yesu ni nzuri, anajitoa ye mwenyewe. Mwingine anaona muujiza, Anasema na Yesu, mimi nitakufuata. Mwingine anaanza kupiga darubini, anaona miaka 2 ijayo kutakuwaje. Lakini Yesu alitaka wajue ya kwamba kunifuata mimi na kujiunga nami is not just a matter of gathering. It is a matter of commitment. It is a matter of commitment. And if at all you are going to be committed, then you are going to break forth. But any time you lack commitment, you have another option, you cannot break forth. Hallelujah. Bwana asifiwe. Commitment. Luke chapter number 9. Let us start from verse number 57. Hallelujah. Amen. As they were walking along the road, a man said to him, I will follow you wherever you go. They were just walking. And I totally believe yule jamaa alikuwa sharp, alikuwa mwerevu. Akajua hii huduma kama inasonga namna hii, hii huduma kama iko na watu hawa, hii ni huduma nzuri ya kufuata. Akajitoa akasema, Yesu, mimi najitoa, nitakufuata popote uendapo, mimi nitakufuata. Hallelujah. Yesu hakumnyamazia na kumwambia ni sawa. La hasha. Yesu akataka ajue ya kwamba kuna kitu ambacho ninatafuta, kuna mtu ambaye ninatafuta, mtu ambaye ako na commitment. Yesu akajibu akasema, foxes have holes and birds of the air have nests, but the Son of Man has no place to lay his head. Mbweha wana pango, wako na mahali ambapo huwa wanaenda na wanatulia. Ndege ukiwaona wakiimba mbayuwayu, wanaviota, wanaenda wanatulia pale. Kamwambia, sikiza, nasema utaenda nami kila mahali. Mimi mwana wa Adamu sina mahali pa kuweka kichwa. Alikuwa anamwambiaje? Amwambia, listen, even in following me there is a demand for commitment. There is a need for commitment. Jina la Bwana litukuzwe. Wakasonga mbele, mstari wa 59. He said to another man, follow me. Huyu wa kwanza alijitoa, lakini huyu wa pili ni Yesu anaangalia, naona huyu na uweza wake, huyu na mwito wake, huyu ni mwema wa kunifuata. Amwambia, wewe njoo nifuate. Na nakwambia watu ambao Yesu aliambia nifuate walikuwa wanahisi tu uwepo, mamlaka na neema juu ya Yesu. Lakini huyu hakuwa na commitment. Sikia vile anamwambia. But the man replied, Lord, first let me go and bury my father. Kamwambia, Bwana, mimi ningependa kukufuata, lakini niwie radhi, wacha nirejelee tamaduni za kikwetu, nizike baba yangu vizuri, alafu kisha nikuje nikufuate. May God help us in Jesus' name. Hallelujah. Yesu akamwambiaje? Jesus said to him, let the dead bury their own dead, but you go and proclaim the kingdom of God. Hallelujah. Ni kwa nini Yesu akasema hivyo? Ni kwa sababu nyakati zile za kale, haswa ndugu mkubwa hangekosa kuzika baba yake. Itikadi na tamaduni ilikuwa inasema ya kwamba itakuwa viovu sana Wewe kukosa kuappease mababu zako na baba zako ambao wamekufa. Are you there? You are not born again. I want to give you this opportunity to receive Jesus Christ to be your personal savior. Say after me, Lord Jesus, I come to you. I am a sinner, fallen short of your glory. I accept you today to reign in my life, to reign in my family, to reign in every aspect of my life. For the glory and honor of your name, I am born again. Amen and amen. If you made that decision, God bless you and be with you. Welcome to the sanctuary of the King of Kings. We are situated in Lutonyi off Kakamega Mumias Road. Mungu wa rehema akubariki sana. Welcome to the sanctuary of the King of Kings. Amen and amen.
A priest in the order of Aaron, and he was permitted to enter into the holy place to sacrifice. And because we had many priests in that, they were divided into different portions, and they were supposed to minister in different days.